Al Kheri Online TV.
Ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huruma juu yao na mapenzi juu yao na kutuweka katika mahali pazuri katika hii dunia na kesho akhera. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma akrama shabu shaykhan lisinnihi illa qayyadha Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwaambia wenye nguvu na wenye vijana kwamba hatamkirimu kijana mtu mzima yoyote akampa takrima kwa kumwonea huruma mtu mzima, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamwandalia kijana huyo mtu wa kuja kumtukuza siku ya Kiyama. Mada yangu leo itabeba kwa vijana, lakini hasa itabeba tukio hasa la maalimu wetu Maalim Kijakazi.
Oyo Chezero.
Maalim Kijakazi kafanya kazi kubwa sana mpaka leo tunakaa tunazungumza hivi, sote sisi tumesoma kwake, tumesoma nyumbani kwake, tumekula chakula chake, tumefanya fujo zetu zikiwa pale kwake, na alhamdulillah mpaka leo amekuwa hivi, pamoja na cheo chochote mtu alichokuwa nacho, lakini Uislamu umemwamrisha mtu kuheshimu watu wazima na kuwapa takrima ili kuja kupata na wewe takrima utakapokuwa mtu mzima huwezi tena. Mujmalul maana, mkusanyiko wa maana ya hadithi hii, min aladabi allati yahusuha alaiha dinu lislam, ni katika adabu ambayo kwamba imetenga dini ya Kiislamu ihtiramu dhuafa, kuwatukuza watu wanyonge na kuwahurumia watu wanyonge na kuwaheshimu watu wanyonge. Wa fi hadhihi alhadith hatha lishabab khassa, na katika hadithi hii hasa imetenga kwa vijana, hasa imetenga kwa watu mbalimbali, lakini hasa vijana ndio imetenga hadithi hii. Imetenga kwa nini? Lilqadirina ala an yusaida shuyukhu, kwa wale watakaoweza kuwasaidia watu wazima. Wayukrimuhum liyuhayyi Allahu lahum aman yukrimuhum wa yuhfidhuhum idha saru shuyukha mithlahum, watakaoweza kuwakirimu watu wazima ili Mwenyezi Mungu awaandalie wao watu wa kuja kuwatukuza watakapokuwa watu wazima na wao. Hadithi hii jamani, tumsalieni Mtume, sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Tunyamazeni kimya kutumisho jamani, sallu ala nabi. Hadithi hii imetengwa kwa vijana na Mwenyezi Mungu amewatengea ili kuja kuwaandalia vijana watu wa kuja wakirimu wakiwa watu wazima watakapokuwa wao hawajiwezi tena, kama walivyokirimu. Kijana yoyote akimkirimu mtu mzima, ni ndugu yake, ni mama yake, ni bibi yake, ana udugu naye, hana ukoo naye, basi Mwenyezi Mungu atamwandalia mtu wa kuja kumkirimu na yeye wa kuja kumlea atakapokuwa mtu mzima, hata kama si ndugu yake. Anaweza asilelewe na mwanawe akaja akalelewa na mtu baki, lakini kwa mazoea ya kuwatukuza watu wazima. Fa idha raaita rajulan ta'inan fi sinni, utakapomuona mtu anaguchia katika rika kubwa, maana anategemea fimbo. Tawakkaat, maanake anajikokota, anabeba fimbo. Yasal an tariq, anatafuta njia ya kupita. Fa arshidhu, basi unatakiwa wewe umwelekeze njia ya kupita. Au yuhawiluhu markubu markab alkarba, au ukamkuta anataka kupanda labda chombo cha umeme, halafu wewe ukawa umekaa katika chombo hicho, basi unatakiwa wewe umpishe yeye akae. Labda amekuja mtu katika basi, amekuja mtu mzima au mgonjwa, wewe umekaa kwenye siti ya basi, yeye hajiwezi, basi Uislamu umekutaka wewe unyanyuke katika kiti umpishe mtu mzima yule apate kukaa. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyoeleza. Wa idha lam yajid makanan, na itakapokuwa Huyu mtu mzima amekuja katika mahali hakupata sehemu ya makazi, yusaiduhu fi makani, unatakiwa usaidie katika sehemu yako uliokaa, unyanyuke katika sehemu uliokaa ili mtu mzima aweze kukaa. Kama qala sallallahu alaihi wasallama, kama alivyolisema hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake, Mtume akatuambia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma tuhibbu li nafsihi, haikamiliki nafsi ya muumini mpaka muumini yoyote ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea katika nafsi yake. Ukipendelea usipate idhara kwa kuanguka, basi umpendelee haraka mwenzako na asipate idhara, ili idhara ile isije kukupata na wewe. Ukipendelea hivyo, inapendelea kwamba sema la yakunu imana almuslimu kamila, haiwi imani ya muislamu kwamba imekamilika hata yuhibbu li akhihi min alkhairi mithla ma yuhibbu li nafsi, mpaka ampendelee ndugu yake katika kheri ambayo anaipendelea katika nafsi yake. Wayakrahu lahu min ashari ma yakrahu lahu, na achukie shari kumpata ndugu yake Muislamu kama anavyochukia shari kumpata yeye. Walmuslimuna yajibu an yakuna bainahum at-taawun, na Waislamu wanatakiwa kati yetu sisi kusaidiana. Watu hawako sawa, kuna wagonjwa, kuna watu wazima, kuna mtu saa ingine ni mdogo lakini ana maradhi mazito. Kwa hiyo Uislamu umehimiza kusaidiana sisi kwa kila mwenye tatizo ambalo kwamba tatizo lile linawezekana mtu wa pili kuliondoa, basi Uislamu umetuhimiza, na ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni moja katika ukarimu. Ukarimu si kutoa pesa peke yake, hata ukitoa nafasi yako mtu akikalia, basi ni ukarimu. Na ukarimu ashjarun min aljanna, ni mti katika miti ya peponi. Man taallaqaha adkhalahu aljanna, yoyote mwenye kushikamana na mti huo akaushika katika dunia akawa mkarimu kwa kitu chochote, hata kwa maneno, basi ule mti utamchukua moja kwa moja umuingize peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo fayambaghi an yakuna mithlaha fi muawanati alajiz wadhaif, inatakikana tuwe ni mfano katika kusaidia watu wanyonge na watu wenye kuemewa, wanyonge na watu wazima, wa muwasatu lbaisa walmuhtaji, na kuwasaidia watu wenye nacho na wenye haja. Wajibatun ala man a'tahum Allahu quwwa, jambo hilo ni wajibu juu ya kila mtu Mwenyezi Mungu mwenye kumpa nguvu, ni wajibu kufanya jambo hilo, wasiha, akampa na uzima. Ukishaona umepewa nguvu, ukapewa na uzima, ukapewa na mali, ni wajibu kufanya takrima hizo, maana ni jambo la lazima kufanya takrima hizo. Itakapokuwa hiyo ni takrima, shukran lillahi ala hadhihi neema, kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hii. Kakupa neema ya uzima, panapo ugonjwa nyanyuka, ili Mungu asije akakupa ubovu. Mwenyezi Mungu asema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawazidishia. Kwa hiyo wewe una afya, hata kama ni mtu mzima, pengine mna maradhi moja, lakini afya yako ni nzuri. Anakuja mtu afya yake ya kuchechema, basi mpishe wewe yule mwenye afya ya kuchechema, ili ufanye ukarimu, Mwenyezi Mungu akuzidishie katika uzima wako ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo falwajibu likulli insani, ni wajibu kwa kila mwanadamu, idha kana fi hali hadhi, itakapokuwa yuna hali hii, maana ana afya, ana uwezo, ni mzima, an yafala sab'atu ashya, ni wajibu juu lake kufanya mambo saba. Mtu yoyote mwenye afya, mtu yoyote mwenye uzima, mtu yoyote mwenye mali, mtu yoyote anaweza msaada, ni juu lake, ni lazima kufanya mambo saba nitakayoyataja hapa. Yasikizeni kwa makini kabisa. Haya mambo haya ni lazima, pamoja na kwamba swala ni lazima, pamoja na kwamba kufunga ni lazima, pamoja na kwamba kwenda Maka ni lazima, lakini haya ni wajibu. Jambo la wajibu, tuseme wajibu unakuja kitu gani? Lisipopatikana wajibu linaungwa. Tuseme mathalan, labda nikupeni mfano, kulala Mina katika siku la tashriki ni wajibati min wajibati alhaji. Sasa wewe kama hukulala Mina, inabidi uchinje, ulipie kule kulala Mina. Kwa hiyo hii ni wajibu ambapo kwamba kama hutaifanya itabidi kuna kitu chengine ukiunge katika kutokufanya hivi. Jambo la kwanza, al-awwal, idha kabira abawaka wa kana fi hajatin, Watakapokuwa wazee wazazi wako wawili ni watu wazima, tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume, sallu ala nabii, sallu ala nabii, sallu ala nabii, sallu ala Taha, sallu ala sayyidina Muhammad. Itakapokuwa wazee wako wawili ni watu wazima, una wazee wako si watu wazima, basi fa'atif alayhima, unatakiwa ufanyie upole, wa a'ta ma yahtaju ilayhi min almali, uwape wanachohitajia katika mali. Faqad kana yahrumani anfusihima fi sabili is'adi, walikuwa wao wakijizuilia na mali, wakiitaka waitumie mali wakijizuia, lakini wakikupa wewe mtoto wao. Sasa umeshakuwa mtu mzima, unafanya kazi, hata kama ile pesa una haja nayo, inabidi uwape wazazi wako wawili akitaka kitu. Saa ingine kitu cha maana, nataka sare tu ya maulidi, basi utoe pesa umpe mzazi wako, hata kama anao ya kununulia. Hii ni wajibu kwa kwao kuweza kumridhisha mtu mzazi wake, hata kama kitu anacho, kujaribu imani yako na mapenzi yako. Hichi ni kitu cha lazima mtu kufanya, cha wajibu. Jambo la kwanza. Wathani, jambo la pili, wa idha kunta fi markaban wa kana muzdahiman binnas thumma jaa shaykhun kabir au marid au dhaif au rakibta sayyidan falam yajid mawdi'a fatawassa an makanika wa ajlis ash-shaykh au marid au dhaif. Itakapokuwa umepanda katika chombo, kuna zahma katika chombo, mabasi yetu yana zahma, labda ni jioni umepanda umegongea gari lina zahma kweli kweli, halafu akaja mtu mzima katika gari ile, zahma haiwezi, au akaja mgonjwa, basi unatakiwa wewe umpishe katika sehemu ile, au alipanda mtu bora, mtu sayyidi, mtu bwana, mtu sayyidi ni kama nani? Sayyidi labda mtu ana cheo kikubwa cha dunia, tuseme hata ukti ameingia labda ukti anatokea kule, basi pengine hapendi kukaa kwenye kiti, lakini wao una kiti, inabidi asipite huku, umpishe kile kiti akae, umpishe kile kiti kwa kuipa heshima. Usimpe heshima yeye, ipe heshima kile alichokibeba, ili iweze kupatikana Uislamu ingie nuru na Uislamu ufanye kazi wakati tukiomba dua. Lazima kiwe kitu cha namna hii, umpishe. Hii ni wajibu katika wajibu katika Uislamu. Athalitha, jambo la tatu, wa idha kana fil manzili hayawanat, kutakapokuwa katika nyumba unaokaa kuna wanyama, labda kuna paka, labda kuna mbuzi, fala ta'batha biha biqat'i udwin min a'dha'iha, usifanye mchezo katika kucheza nao ukamkata labda kiungo miongoni mwa viungo vyake, labda ukamkata mkia, labda ukamkata kiungo katika viungo vyake. Wawafir laha hajatiha min at'am washarab, na ukaikimbia haja yake katika chakula na kinywaji. Pengine paka anakaa nyumbani kwako, wewe ndio unamlisha, ukasafiri siku mbili ukamfungia ndani ya nyumba, hana maji hana chakula. So wajibu, kuna mtu aliyemfunga kwa ajili ya paka. Ukiona kwamba mimi nasafiri, mweke mtu akuja kumhudumia paka huyu, au mtoe atoke nje akajitafutie chakula. Lakini ukimfungia ndani tayari umevunja wajibu wa Uislamu. Umweke ndani au mtoe nje au mpe chakula au mweke mtu akumpa chakula. Atakapokuwa yeye hawezi kutoka pale, inabidi ufanye. Innal atafa 'ani dhaif yadullu ala riqati alqalbi, kumfanyia upole mtu mnyonge kunatoa dalili ya kwamba moyo wako ni laini, unaweza kumsaidia mtu mwingine yote. Ukianza kumsaidia paka, unaweza kumsaidia mtu mwingine yote, lakini ukianza kumdharau mnyama, mtu mwingine yote unaweza kumdharau. Warabi, na jambo la nne, wa idha awjada rajulan faqira, idha wajada rajulan faqira, atakutaka jamani, tumsalieni Mtume. Kuna watu kule wameingia maulidini kule, jamani, watu wa nyuma, kuna stori gani huko? Tumsalieni Mtume, tumsalieni Mtume. Jamani, kila mtu binadamu Mwenyezi Mungu alikamali, kila mtu kamuumba na mapungufu yake. Mimi mapungufu yangu nikizungumza huku nikisikia kule kelele, anaishawishi kwenye masikio. Sasa hivi mimi nitakata asalamu alaykum warahmatullahi iishi. Tunyamazeni, ni muda mfupi tu, sasa itakwisha. Idha waja rajulan faqira, utakapokuta mtu fakiri, hali yake ni duni, lahu auladan kathira, ana watoto wengi, pengine ana watoto 6 7, wakasabuhu la yakfihi, na pato lake halitoshi chakula cha watoto wake lile, labda pato lake ni dogo.
Wakiswatu na kivazi chao na maskani yao, hata kusoma chao kwao. Fa alaika an tuawinahu ala tarbiyati, ni juu lako kumsaidia katika kuwalea watoto yeye, hata kama kawazaa mwenyewe. Usimwambie kwa nini umezaa watoto saba, nyota ya kijani kuiona. Inatakiwa wewe umsaidie wale watoto, liannahum idha lam yarbu, kwa sababu kama wale watoto wake heshima zao, wakae katika mazingira ambayo kwamba ya quality ya nafasi zao. Kwa hiyo Uislamu umeagiza Waislamu wengine kuweza kuwasaidia wale ili wasidhalilike, wakapita barabarani kuomba, wakafanya mambo mabaya, tukavunja heshima za nchi yetu na miji yetu na Uislamu wetu. Uislamu umeagiza kitu kama hicho. Asadisa, jambo la sita, wa idha sami'ta insana yastaghithu min gharaqin au harqin, utakaposikia mtu anataka msaada kwa kuzama, labda anazama au kuna nyumba inaungua au hayawani au labda kuna mnyama ameingia, wa imkanuka msaida, ikawezekana kumsaidia, fa alaika an tubadira, ni juu lako kufanya haraka katika kumsaidia, ila muawanati min ghairi an tantadhira, kumsaidia pasi na kusubiri msaada kutoka katika mahali pengine, jazaan wala shukran, usubiri malipo wala usisubiri shukrani kutoka mtu. Tumezungumza jamani, tuheshimiane. Tumesema watoto ndani ya viti na wanaojiweza wapite watu wanaojulikana ili muweke nafasi. Tunazungumza ibada ili ifanye kazi. Kuna watu watoto wapite watu jamani, wakae. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyoyaelekeza, na ndio mafundisho katika viwanja vyetu hivi kuweza kuelimishana mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asabi, jambo la saba, wa idha kana laka khadim, atakapokuwa ndani ya nyumba una mtumishi, fala tukallifu fawqa taqati, usimkalifishe kiasi ya kazi zake, ukampa kazi nyingi mpaka haziwezi nyingine. Wala tuudhihi bishatmi wal ihana, wala usimuudhi kwa kumtukana na kumdharau. Wamekuja watu ukamtupia maneno mabaya kwa sababu mtumishi na kumdharau. Wala tahrimuhu kifayati min at'ami, wala usimzuie yani kiasi chake cha chakula. Kwa hiyo wala tuadhibu bihabsi, usimwadhibu kwa kumfungia. Kavunja chupa ya chai unakwenda kumfunga. Wa in kana shaykhun la yastati'u, na kama alikuwa mtu mzima hawezi kufanya kazi ya mtumishi, fayambaghi an yakuna halima wa yusidu, inatakikana uwe na busara, umsaidie kazi zake au usimtume na uendelee kumpa mshahara wake. Labda akakufanyia kazi ndani ya miaka 30, kawalea watoto wako. Sasa kinachotakiwa wewe ni mtu mzima, hawezi tena kazi, usimfukuze. Unatakiwa wewe umsaidie kazi zake yule mtu, umsaidie kazi zake na umpe mshahara wake kama vile ilivyo. Tunamaliza. Kana baadhi aghnia, kulikuwa na baadhi ya matajiri. Tajiri mmoja khadimu alikuwa na mtumishi wake ndani ya nyumba. Baqiya fi khadmihi akthar min 30 sana, alibakia katika kumtumikia miaka 30 anamtumikia, anafanya kazi kwake, hata kabira, mpaka akawa mtu mzima, kamlelea wanawe, kamlelea ndugu zake mpaka akawa mtu mzima. Wadhafa an khidmati sayyidi, kukanyongeka kumtumikia bwana wake, hawezi tena, ni mtu mnyonge, hawezi tena kumhudumia. Basi faqala ahadu auladi, akasema mmoja wa watoto wake, katika wale wanasema mmoja wa watoto wake akamwambia, limadha la natruku hadha alkhadimu aldhaif alladhi la yanfa'u lana ya abati, ewe baba, kwa sababu gani usimfukuze huyu ukatafuta mtumishi mwenye nguvu akakutumikia? Huyu ungemwondoa ukatafuta mtumishi mwenye kukutumikia mwenye nguvu zaidi. Wanati bikhadimin qawiya, sisi tutakuletea mtumishi mwenye nguvu, yastatiu alamali, atakayeweza kazi. Faqala abuhu, baba yule akasema, ya bunayya, ewe mtoto wangu, laqad khidmati hadha rajulu mundhu kana qawiya, amenihudumia mtumishi huu tangu ana nguvu, bisidqin wa amana, kwa ukweli na uaminifu, amenihudumia toka ana nguvu, nimemweka nyumbani kwangu tangu ana nguvu zake, kwa nguvu na kwa uaminifu mkubwa. Wa kana yahmilukum wa antum sighara, alikuwa akiwachukua na nyinyi wadogo, akiwabeba, akiwahudumia, akiwaosha choo, nyinyi mko wadogo sana. Yadfau ankum aladha, akiwaondolea adha, hata kabirtum, mpaka mmekuwa watu wazima, mmekuwa watu wazima. Falaisa min almurwat waqad dhahabat quwwatuhu, haikuwa ni katika murwa wakati imeondoka nguvu zake, an tukhrijahu min indina, kumtoa mbele yake.
Kwa haiwezekani. Kwa hiyo fasaudhirukum khadima, na kumleta mtumishi mwingine, mimi nitakachofanya nitamtengenezea chumba kizuri, halafu nimwekee mtumishi chumba chenye AC, halafu nimtumikie yeye na nyinyi mtumikie yeye. Lakini pia nitamjengea nyumba kubwa, ili mtumishi wangu nitakapoondoka akae katika nyumba nzuri, asipate ni mtu kanihudumia mimi tangu watoto mpaka nyinyi mmekuwa mkubwa. Sio leo siwezi kumtupa kwa sababu miaka 30 ujana wake wote umemalizika hapa. Watu wana watumishi wangapi mpaka miaka 50 watumishi wamekaa ndani ya majumba mpaka mtu anatambaa bado anapiga deki. Inabidi wale mabosi wao waliokaa nao kwa wema, watumishi hawa wajazi kama anavyojaziwa mtu afanya kazi kwenye serikali, halafu anapewa motisha, na mtu mtumishi pia anatakiwa apatiwe motisha. Sasa leo kama sisi wenyewe hatukuoneana huruma, mtu mzima anapita mtu hata nafasi, watoto wadogo hawa walikuwa tuwafundishe pale mwalimu alipotokea tu kule, watoto walikuwa wote waondolewe ili bi mwalimu aweze kupita. Mpaka ametoka mtu huku kwenda kuondoa watoto kule. Inabidi sisi watoto wafundishwe tabia nzuri. Wanapokaa kwenye viti lazima waondolewe watu wazima wakija. Lazima, hii ni taratibu ya Mtume na Mtume ameagiza na ni wajibu, ni jambo la lazima. Tukiwaacha watoto wetu hivi wanapotea, halafu wanajikusudi, watakusudika. Akiwa mahali mtu mzima amekaa juu ya kiti, mtoto anakusudika, anakuja kupata maradhi yale ya mtu mzima. Kwa hiyo mtoto mdogo aondoke ili apinde ujana wake kwa nafasi, mtu mzima ampishe kiti ili nguvu zake mtoto ziongezeke. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala.
Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi. Shukrani sana Ukhti Ubaida, Allah akujaze kila la kheri, akupe umri mrefu, zidi kutuelimisha pamoja na kuielimisha jamii kwa ujumla. Mimi nikisema nyamazeni, malengo ya kuambia mnyamaze ni haya. Maneno mazima hayana kasoro kwa upande wangu mimi, lakini kwa Allah anajua yeye. Kwa hivyo tuyachukue na kuyafanyia kazi.